Zaidi ya shilingi milioni 5 zimechangwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na wananchi katika mkutano wa hadhara wa chama hicho kusaidia matengenezo ya gari bovu la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Antipas Tundu Lissu, tukio ambalo limefanywa Alhamisi Agosti 15 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Furahisha jijini Mwanza, wakati katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. John Nchimbi akikamilisha ziara yake ya siku 2 jijini humo. Hivi karibuni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla alimkaribisha makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu kujiunga na chama hicho, akidai tayari chama chake kimeacha misingi yake. Ukaribisho huo umetolewa zikiwa zimepita siku chache baada ya Lissu kunukuliwa akisema Chadema si mama yake na kwamba atakuwa tayari kukihama chama hicho endapo kitakiuka misingi yake. Hata hivyo, alipotafutwa Lissu amesema, mimi nijiunge na chama chao, yaani niende CCM kwa sababu gani? Au wana misingi ipi? CCM kuna nini niende kufuata? Muulizeni Makalla, anafikiria mimi nitajiunga na CCM, alihoji Tundu Lissu. Akizungumza kwenye mkutano huo, Makalla amemkaribisha Lissu kujiunga na CCM akidai tayari chama chake kimepoteza misingi yake, hivyo anakaribishwa kujiunga na CCM ili wafanye kazi pamoja kulijenga taifa. Amedai kwa sasa Chadema ni chama kisichofuata misingi ya demokrasia, kinakabiliwa na rushwa, viongozi wake hawana mpango wa kutoka madarakani na hakihubiri umoja wa kitaifa, hivyo Lissu hana sababu ya kuendelea kuwa huko. Akizungumza kwenye mkutano huo, mchungaji Peter Msigwa aliyehama kutoka Chadema na kujiunga na CCM amemweleza Lissu kwamba tayari chama chake kilishakiuka misingi yake. Amesema hakutaka kuwa mnafiki, ndio maana aliamua kukihama chama hicho ili aendeleze kazi ya kuwatumikia Watanzania, kwa kuwa alibaini Chadema hakikuwa na misingi imara ya uongozi. Swala liko hivyo. Leo chama hicho cha Mapinduzi kimemchangia Lissu shilingi milioni 5 na laki 3 ili atengeneze gari lake.